Kwenye manispaa ya Iringa. Nataka nikwambie, lazima atashughulika na wewe, lazima atashughulika na wewe. Ni kazi ya serikali kuhakikisha migogoro inaondoka. Kama kuna mtu muuni muuni yupo kwenye ofisi ya umma anasumbua wananchi, wapiga kura wa CCM ambao wamenichagua mimi, ajue ama zake ama zangu. Nataka nikwambie, ofisi ya pili ya kushughulikia migogoro ni ofisi ya mbunge. Mimi kama mbunge na nina ofisi pale pale kwa mstahiki meya pembeni, nikiingia lazima nimweke katibu wa mbunge ambaye atakuwa anapokea migogoro mbalimbali na kero mbalimbali za manispaa ya Iringa. Napokuwa niko bungeni, nikiwa niko mwenyewe lazima niwe ofisini, nitakuwa mlango kwa kila mmoja hapa. Ndio maana nikasema mimi sina kundi, na mmeona hapa kuna mtu anayetafuta kura za nguvu. Sina kundi ambalo nitawajibika kwalo. Mimi kundi langu ni nyinyi mliokaa hapa, ndio kundi langu mimi. Sitaki kuwajibika kwa watu wengine niliowaajiri eti wanitafutie kura. Hao mimi siwahitaji. Nahitaji wananchi wakimbilie ofisi ya mbunge, nitatue kero zao, kwa kuwa sauti yao itakuwa ndio mimi.
Swali la pili.
Nianze na mwenyekiti, nianze na Shukuru. Ninajua wameomba kura wengi, wamekuja wamejipendekeza, na kamati kuu imesema watu wote tunafaa, lakini katika wanaofaa yuko anayefaa zaidi, yuko mtu wa kwako. Nataka nikwambie, chakula cha watoto huwezi kupatia mbwa, lazima watoto tabidi wale watoto. Mimi mnikumbuke katika utumishi wangu kwa namna mlivyonitumia. Shukuru, naomba unitumie, unipe nafasi kwa sababu ya namna ambavyo umeona mimi ndio mtu mwepesi wa kupigiwa simu wakati wote nikarespond na kujibu hoja za kata. Ndugu zangu wananchi mliopo hapa, mabibi na mabwana, mimi ni mtoto kama mlivyo na watoto wengine. Jamani, utumishi wangu niliotendea niliotumia utoshe tu kwamba sasa na wewe chukua angalau mitano tukupime. Nataka niwaambie mimi ndiye mtu sahihi katika wote waliokuja hapa ambaye hatafuti nafasi ili aende zake. Mimi niko hapa, nimewekeza hapa, nasoma hapa, hata huko kwingine sikujui. Kuna baadhi ya mikoa mingine sijaenda kwenda. Nataka niwaambie ndiye mtu sahihi pekee ambaye nanena maneno ya kweli, hata ukiangalia usoni unaona huyu anamaanisha, ila unaona huyu anataka kutulagai. Sijaja kuwalagai, naombeni kura zenu kwa heshima. Na mwanaume hajawahi kupiga magoti kwa sababu natafuta hiyo heshima. Naomba niwapigie magoti, mnipe nafasi ya kuwakilisheni. Na hapa mbele za Mwenyezi Mungu sitakaa niwasaliti hata siku moja. Kama kuna kitu mnapewa kuleni, lakini mtu sahihi ndiye huyu anayeongea kwenu, atafanya kazi na ninyi, atailea CCM kwa kuwa CCM inabaki kuwa chama tawala. Naombeni tafadhali mnipe hiyo heshima, msiniache niaibike nikawa mtu wa kutupa, maana nimeishiwa kwa sababu ya CCM. Nipeni hiyo heshima leo baada ya kazi hiyo kubwa.
CCM oye!